Yeah, brother, kwanza habari za leo.
Salama,
Ndio, habari za majukumu.
namshukuru Mungu.
Kwa mara ya mwisho tulionana pale Havanga kwenye ule mradi wako wa umeme. Mradi mpaka sasa hivi unaendeleaje kwanza?
Mradi mpaka sasa pale Havanga unaendelea vizuri, hauna shida yoyote, kwa sababu kutoka kipindi kile wakati tunaonana niliendelea kuuboresha zaidi na zaidi, kwa hiyo na sasa unafanya vizuri zaidi.
Ni vitu gani ambavyo vimeboresha ukilinganisha na wakati ule ambao sisi tumekutembelea?
Ya, kipindi kile nilitumia bomba za PVC za inchi 8. Baada ya kuangalia matumizi ya watu wanaongezeka, ikaonekana ule umeme una feli, una drop unapofika jioni. Kwa hiyo niling'oa zile bomba zote za PVC, nikatafuta pipa za kawaida ambazo ni kubwa, nikaziunganisha zikawa pipa 48. Ndiyo zimetumika kama bomba badala ya ile PVC. Kwa hiyo nikabadilisha na mtambo wa pale chini, nikafunga mwingine. Kwa hiyo umeme wa sasa sio sawa na wa kipindi kile. Ukienda saizi utakuta ukiambiwa umeme ni umeme kweli.
Mara kwanza ulikuwa unapata umeme wa ukubwa kiasi gani na baada ya maboresho hayo umeongezeka kwa kiasi gani?
Okay. Mara ya kwanza nilizalisha umeme wa kilowati 7.5. Kipindi kile nilikuwa na kaya 90 za watumiaji. Baada ya REA kusogea lile eneo, baadhi ya nyumba kama 60 zilitolewa ile laini ambayo nilifunga mimi, wakaweka nguzo za kwao. Kwa hiyo wateja wale wakawa wamepungua, wakawa wamebaki wateja nyumba 30 ambazo ndio zipo sasa zinatumika. Kwa hiyo wakati naanza kuboresha sasa huu mradi, kujenga upya, nilikuwa na changamoto nyingi za kifedha na nini. Ilinilazimu tena ile mota ya kwanza kilowati 7 ile niibadilishe, nifunge kilowati 3 kamili, ndiyo ambayo sasa inatumika pale.
Kulikuwa na utaratibu wa kutumia umeme kwa muda, kwa maana kwamba ulikuwa hauwezi kufanya kazi muda wote.
Ndiyo.
Tatizo lilikuwa ni nini na sasa hivi umelitatua?
Lile tatizo kwa sasa nimelitatua. Shida kubwa ilikuwa ni kwamba lodi ya mzigo kama uzito wa maji ulikuwa upo chini, matumizi yalikuwa yako juu. Kwa hiyo leo tatizo saizi nimelitatua, mtu anafanya matumizi yake yote usiku na mchana pasipokuwa na shida yoyote.
Baada ya kurusha ile story, watu wa TANESCO walikuja kukutembelea.
Ndiyo.
Mpaka sasa hivi mahusiano kati ya wewe na shirika la TANESCO yakoje?
Kwa kweli toka walipokuja kunitembelea mpaka sasa hakuna mrejesho wowote wala jitihada zozote ambazo ninaziona kwamba ziko jirani, kwamba ni watu ambao wanafuatilia kwa karibu, labda nini tumsaidie huyu bwana. Kwa kweli toka kipindi kile walipokuja ndipo tulipoachana moja kwa moja mpaka leo.
Unadhani serikali inakuunga mkono kama mbunifu?
Serikali kuniunga mkono inaniunga mkono kwa serikali ambayo iko pale, kwa sababu tunashirikiana kwa mambo mengi, tunashauriana kwa mambo mengi juu ya uendeshaji wa ule mradi na jamii tofauti tofauti, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano kuna chuo kikuu cha MUST, nao waliwahi fika pale kunitembelea, wakaangalia, wakaahidi kwamba bwana, tumeona tutafanya jitihada za kukusaidia, lakini nao toka walivyoondoka ikawa ni moja kwa moja. Hapa juzi kati hao wamekuja karibuni, wametoka chuo kikuu cha SUA Morogoro. Wale nao wamekuja, nao wameangalia ya kwao na wamesema ya kwao. Kwa hawa siwezi kusema kitu kwa sababu ni hata mwezi mmoja haujaisha, kwamba nao wameahidi kwamba watasaidia kwa kadri walivyoona. Kwa hiyo siwezi jua nao itakuwa ndo kama vile mwanzo au la.
Mradi wa Havanga ni mradi wa ngapi kati ya miradi ambayo umewahi kuifanya?
Mradi wa Havanga ninasema ni mradi wa kwanza kabisa Kwa sababu ndipo nilipo ubunifu wangu ndipo nimeanzia pale, ijapokuwa nilikuwa na ubunifu mdogo ambao nilikuwa natengeneza umeme wa kujitegemea mwenyewe, lakini umeme wa kuwasambazia watu ni mradi wa kwanza Havanga.
Kuna changamoto gani unazipata kwenye kufanya ubunifu wako lakini pia kuendesha mradi ule?
Changamoto zipo kwa sababu changamoto nyingi unakutana ni kwamba unakuta unategemea uzalishe kitu kikubwa chenye uwezo wa kuendesha kaya nyingi, lakini kutokana na ufinyu wa mtaji basi inabidi ufanye pale ambapo unaweza ufikie kwenye kiwango ambacho ulichonacho, kwa sababu umeme unataka hela nyingi na ili ufanye vizuri unataka fedha iwe ipo. Kwa hiyo bajeti ikishakuwa kidogo, basi inabidi ujenge kulingana na bajeti yako jinsi ilivyo.
Unapozungumzia mtaji, unaweza kutuambia labda kwa kazi yote ile ambayo umeifanya tangu umeanza umetumia kiasi gani na kilitoka wapi?
Ndiyo mpaka sasa toka nilivyoanza, kwa sababu pana miaka 3 nilikuwa naendelea kuboresha ule mradi, gharama yake mpaka sasa imefika 22,780,000.
Ni pesa ambazo zimetoka wapi?
Ni fedha ambazo nimetafuta kwa nguvu zangu mwenyewe na zingine wakichangia wananchi wa kijiji kile. Kwa mfano wanapokuwa wanafanya ule matumizi kwa mwezi, wanalipia ile hela, ndio hiyo naikusanya, inasaidia kuendelea kuboresha ule mradi.
Lakini sasa serikali imesha kupokea kaya kama 16 mwenyewe umesema.
Ni kaya 60.
Kaya 60.
Yeah.
Pengine hili linaashiria nini? Wewe unaona hili linaashiria nini?
Nasema kikawaida kwamba umeme vyote ni maendeleo na ndicho tunachokitaka. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wale watu mpaka sasa wananisumbua kwa sababu hiyo huduma toka ilivyotolewa mpaka leo wale watu hawana umeme, bado wanakaa giza. Wenzao wanaenda kunufaika, lakini wale watu sasa hawana umeme. Nadhani takriban karibia wanamaliza mwaka hawana umeme. Ambiwa tu na mwenyekiti mtendaji wangu wa kijiji pale kwamba bwana TANESCO itakuja kuweka miundombinu yake hapa, lakini wataifanya kwa utaratibu, kwamba watafungua hizi nyaya kwa utaratibu, wataziweka chini, hatimaye watafunga za kwao, na baada ya hapo za kwako tena watazirudishia kama zilivyo, ili sasa mtu atakayesema mimi nitatumia umeme huu atumie, nitakaotumia umeme wa REA atumie. Lakini mwisho wa siku nilikutana na kitu ambazo nguzo zile zingine wamekata kabisa, na kukata zile nyaya, walikuwa wanabeba kamba wanarusha kwenye waya zile, wanavuta, wanakata, wanatupa kabisa pembeni.
Na jitihada zote ambazo ulichukua za kuiona uongozi wa TANESCO labda mkoa au wilaya,
Kutokana na jitihada ambazo toka nyuma nilikuwa nikiomba sana msaada, nikifika kwenye ofisi za TANESCO nikisema hili na hili, lakini unakuta hakuna kinachoendelea. Kwa kweli mimi nilifika mahali nilikata tu tamaa, nikaamua kubaki kimya, nikaendelea na kazi na kuwahudumia wale ambao bado wanapata ile huduma. Ni kweli unachoongea ni sahihi, kwa sababu jitihada zishaonesha wazi kwamba kwa utaratibu ule ni kwamba hatuna mahusiano, kwa sababu unapofika kwenye nyumba ambayo amejenga mwenzako lazima upige hodi kwamba bwana, na mimi mwenzako nimekuja hapa, tunafanyaje utaratibu wa hapa au tuweke hivi na hivi. Lakini pamoja na hilo, lakini mimi sina shida sana kwamba hata likija kutokea hivyo anyway, kwa sababu nitafanyaje mimi mkono mfupi, serikali mkono mrefu, sasa nitafanyaje?
unafikiria kuhamisha mitambo yako ikiwa serikali haitoendelea kukuunga mkono?
Hapana, siwezi kuhamisha hata kama isiponiunga mikono, nitaendelea kuboresha kwa kupitia nguvu zangu na pengine kupitia wadau mbalimbali ambao wananitembelea, wanaweza wakanisaidia. Siwezi kuitoa kwa sababu kuhamisha mitambo ile niseme nikajenge sehemu nyingine ni gharama.
Unaonaje mapokeo ya Watanzania kuhusiana na ubunifu ambao wenyewe mnauonyesha?
Ni kweli vipaji vyetu tunavyo na vina uwezo mkubwa sana, lakini tunafika mahali tunakuwa kama tunabezwa vile, yani kwamba Yani thamani ya vipaji vyetu inakuwa kama haina nguvu, labda kwa sababu tunatumia elimu ambayo hatujaenda darasani. Kwa sababu nafikiri kwa mfano serikali kupitia hili, kama sisi wabunifu, kwa mfano ingeweza kutuweka yani kwenye mkusanyiko mmoja, tukaitwa wote, tukakaa, tukajadiliana, tunakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kitu kikubwa sana tukiungana. Lakini sasa kwa sababu serikali inakuja inakuchungulia, inakuona unafanya nini, inasema nitakuja, basi nakuacha, basi inabidi uende kupambana na hali yako, hakuna namna. Yeah.
Wananchi wa Havanga wanautegemea mradi wako kwa asilimia ngapi unaweza kusema?
Kwa kweli niseme ukweli kwamba wananchi wa Havanga ule mradi wanaweza kawa wanautegemea kwa 50% au 40% kutokana na mazingira jinsi yalivyo na jiografia ya pale ilivyo. Kwa sababu kwa mfano mazingira ambayo wanatumia saizi ule umeme, hata kama ni kusema serikali itapeleka umeme kule, kwa kweli ni gharama kubwa, kwa sababu nyumba kwanza hazipo jirani, ziko mbali. Yani unakuta nyumba moja hadi nyingine labda umbali wa eka 3 4 ndio unaikuta nyumba nyingine. Unaona? Kwa hiyo na jiografia bado haijakaa vizuri, sio kwamba ziko pamoja, hapana, ziko tofauti tofauti sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi toka mwanzo nilishajenga ule mradi, basi wanaendelea kutumia, lakini ndio wangekuwa wamekaa kwa mfano pamoja, hapana, kwa sababu kuna sehemu pale pana karibia kilomita 1 umeme umesafiri, hakuna nyumba, ndio unaenda unazikuta nyumba tena. Yeah.
Unaweza kuiambia nini serikali labda kwa ngazi ya juu kuhusiana na ulivyotendewa na TANESCO, lakini wewe pia unatoa huduma kwa bei nafuu kabisa kwa wananchi wale ambao walikuwa hawajawahi kupata huduma ya umeme? Unaiambia nini serikali?
Kwa kweli serikali ningeomba itusaidie na itusimamie, kwa sababu mimi nakuwa nimetumia gharama kubwa kujenga ule mradi, na ile hela sikupewa na mtu wakati naanza kujenga, nilikuwa natafuta kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini mwisho wa siku unakuta kitu kimeharibiwa na kutupilia pembeni pasipo kujali gharama ya mtu, hata kama ni 200, ile 200 mimi huwezi jua nilitafuta kwa mfumo gani. Ni kwamba serikali ningeomba ijaribu kuweka utaratibu inapotukuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa hayana hiyo huduma, tumewezesha wananchi kupata nuru, iwe inafika mahali na sisi inatujali kuwa ni watu ambao tumetumia gharama, tukakaa pamoja, tukaeleweshana, tukakubaliana, linakuwa sio tatizo. Lakini kuliko kumuingilia mtu unafika tu unavunja, unapitiliza, inakuwa inaleta shida na kuvunja vipaji vingi vya watu kwamba mbona fulani alishajenga pale lakini alifanyiwa hivi. Kwa hiyo hata akakute watu wengine sehemu nyingine ambako serikali haijafika kabisa, na kwamba labda hata kusema itafika kesho haiwezekani, ataogopa kuona na hali halisi iko pale, kwa sababu pale ni barabarani, pako wazi, panaonyesha kabisa kwamba alichokifanyiwa sio kizuri. Kwa hiyo inatukatisha tamaa ya kazi.
Kaya 60 zimeondolewa miundombinu pamoja na kuharibu nguzo na nyaya ambazo wewe ulizitengeneza kwa gharama zako. Kwa sasa umebakiwa na kaya ngapi, lakini hizo kaya ambazo umebakiwa nazo zinachangia kiasi gani kwenye mradi?
Nimebaki na kaya 30 kamili, ijapokuwa zipo kaya zaidi ya 100 kama na 10 hivi mpaka sasa wanahitaji ile huduma. Lakini sasa kutokana na kile ambacho nimetendewa, yani nimeshachoka, yani hata kuendeleza kusambaza, kwa sababu nakuta kwamba nitasambaza leo mpaka pale, kesho wanakuja wanaingia tena wanaharibu. Kwa hiyo nafika mahali nachoka. Kwa hiyo nimebaki na zile kaya 30 ambazo zimebaki, na baada ya wakati nipo na kaya zile 90, kwa kweli wananchi wa pale tulikubaliana kwamba jamani, tuwe tunachangia 2000 kwa mwezi, angalau mtambo ukisumbua tuweze kufanya service na tusikose huduma. Lakini sasa baada ya kupungua zile kaya 60, ikaonekana tayari zimebaki kaya 30 ambazo ile 2000 sasa haiwezi kutusaidia chochote, kwamba mtambo ukisumbua basi itakuwa ni moja kwa moja huduma itakuwa imekosekana. Kwa kweli tulikaa pamoja tukajadiliana na wananchi ambao wanaenda kutumia ile huduma, wakaliona hilo, wakasema jamani, angalau kwa sababu tumebaki 30, ili tuweze kuumudu mradi wetu ambao unatusaidia, tuweke 5000. Kwa kweli 5000 wanatoa kwa mwezi pasipo shida yote. Kwa hiyo mtu anatumia anavyotaka, kila mwezi ni 5000.
Kwa umeme ambao unazalishwa na baada ya kubadilisha huo mtambo, unafaa kwa matumizi gani hasa, au una limiti kwenye matumizi gani?
Kwa sasa toka nilivyouboresha ni kwamba yani kwa matumizi ambayo nayo kwamba unaweza ukaendesha TV, redio, unaweza ukafanya welding machine ukachoma, unaweza ukaendesha friji, unaweza ukaendesha pass. Yeah.
Lakini Njombe au Tanzania kuna mito mingi.
Ndio.
Umeshafikiria labda kwenda kufanya shughuli kama hiyo uliyoifanya Havanga kwenye eneo jingine, au umesurvey mto mwingine?
Kwa hapa Tanzania nimefika mahali nimebaki tu na mradi ule, lakini kutokana na kazi ambayo ninaifanya na weledi wa waandishi wa habari jinsi wanavyoibeba ile kazi na kuirusha kwenye mtandao, nimebahatika kupata nafasi ya kwenda kujenga umeme ni nje ya Tanzania, ni nchini Kongo. Kwamba huyo bwana aliikuta ile kazi ikiwa kwenye mtandao, akanitafuta, tukaongea, hatimaye akanituma kwamba basi naomba ukaangalie kule kwetu kama huo uwezekano upo. Nikaenda kufanya survey Kongo na nimeenda nimerudi.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sasa tunahama Tanzania tunaenda nchini Kongo ambako wewe umepata kazi. Utatengeneza mradi ambao utakuwa na ukubwa gani nchini Kongo?
Kwa kweli kutokana na uzoefu wangu na jinsi survey ambayo nilienda kufanya pale, niliweza kukuta nitatengeneza umeme utakaozalishwa megabaiti 9 mpaka 10 za umeme ambazo zitakuwa na uwezo wa kuendesha kaya 5622. Ya.
Kongo kuna shida ya umeme katika vijiji kama Tanzania?
Ndiyo, changamoto hiyo ipo, tena tunaweza tukasema bora kidogo ya Tanzania, lakini wale wenzetu hata dalili ya kwamba kuna umeme wa serikali labda uko labda hata kilomita 50 60 haupo. Yani hawana, kwa mpaka sasa wanaendesha kwa kutumia mafuta, kila mmoja amefunga majenereta majumbani kwao. Ya.
Umejisikiaje sasa kupata kazi nchini Kongo wakati Tanzania unapigwa vita?
Kwa kweli nimeisikia vizuri na ninawapongeza sana waandishi wa habari wa Njombe, ndio wameweza kukiinua kipaji changu, kwa sababu kama wasingekuwa waandishi nisingeweza kufika nchini Kongo ambapo sikutegemea kwamba nitafika nje. Kwa sababu tayari kutokana na waandishi wenye weledi na kuidhamini kazi yangu, kuirusha hewani mara kwa mara, imesaidia kwa kweli. Nimefurahi sana sana tena sana.
Hali ya Kongo ikoje? Ina mito kama ambavyo sisi tuna mito huku, ina maporomoko, lakini pia matilio ya kufanya huo mradi umefikiria vipi?
Ya, ni hali ya Kongo ni kwamba maji ya mito wanayo na maji wanayo ya kutosha na maporomoko yako vizuri. Changamoto ni sio kubwa, ni ndogo, ni kwamba material mengi yanapatikana Tanzania, kwa kule hakuna, lakini ukifika Kigoma material pale unapata ambayo unaweza ukanunua pale ukapakia kwa boti ukavusha ng'ambo. Na kuwapa maelekezo, kwa kweli walijisikia furaha kubwa kwamba umeme wa maji haiwezi kuwa gharama sawa na umeme ambao. Angalizo ni kwamba unakuta mtu mwingine hicho kitu ambacho tunakifanya anakithamini sana, kwa sababu kwake ni ndoto, na yani anaweza kawa ana kizazi na kizazi hajawahi kukikuta. Kwa hiyo anapokutana na watu kama sisi anaona kama amekutana na injinia mkuu hivi, kumbe ni mtu wa kawaida tu ambaye anaweza kufanya ile kazi. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wenzangu kwamba tunapofanya hizi kazi zinahitaji tujipe moyo, hata kama mapungufu ni mengi, lakini anyway, mwisho wa siku